Asante mkali wa dimba. Jambo zuri ni kwamba timu inaendelea vizuri kabisa Arusha. Wachezaji wetu wote 23 ambao wako Arusha wanaendelea vizuri na mazoezi, na leo habari njema kabisa kutoka mataifa mbalimbali ya Afrika ambako wachezaji wa Simba walikuwa wanashiriki. Kwa mfano, jana usiku nilikuwa kwenye simu na Peter Banda, alikuwa ametoka kumaliza mechi kati ya Malawi na Msumbiji, ambao alikuwa yeye anashindana na Luis Miquissone, na Banda akachaguliwa kuwa miongoni mwa wachezaji bora katika mechi ya jana, na Malawi ilishinda goli 1-0. Kwa hiyo atarudi akiwa mtu mwenye furaha. Lakini pia wakina Erasto Nyoni ambao wametoka kwenye mechi jana dhidi ya Madagascar na wameibuka na ushindi. Kwa hiyo leo tunatarajia wachezaji wa mataifa mbalimbali ambao walikuwa mbali na Simba watarejea, na hivyo kuanzia kesho, Mungu akipenda, tutakuwa na kikosi kamili cha Simba pale Arusha tukijiandaa kwa ajili ya kutoa burudani kwa Tanzania na watu wengine wa mataifa mbalimbali kati wa siku ya Simba Day, yaani Septemba 19 mwaka huu.
Na vipi mtapata mechi ngapi za kirafiki kabla ya kilele cha Simba Day?
Kwa ukiangalia muda wa mazoezi ya Arusha unafanana fanana na muda ambao tulikuwa Morocco. Kwa hiyo Morocco tulipata mechi mbili za kirafiki. Matumaini yangu kwamba na hapa pia pengine tutakuwa na siku mbili za mazoezi kwa mujibu wa maelezo ya mwalimu. Pia sababu ya mechi mbili za wiki hii, nadhani tutakuwa tayari kwa ajili ya kujiandaa dhidi ya mechi yetu ya tarehe 19 kwa taarifa ambazo tunazo, lakini itategemea na vitu ambavyo vitajitokeza kati ya sasa na kabla tujaondoka.
Manake wana Simba wanahitaji burudani siku ya Simba Day, na mnakutana na miamba ya Afrika TP Mazembe Kamwaga.
Mazembe ni timu kubwa na ndio sababu tumetaka TP Mazembe ndio tucheze nayo. Tungeweza kuomba timu yoyote ya kutoka Zambia, Zimbabwe, Uganda, na mwalimu pia mwenyewe alikuwa anataka mechi nzuri ambayo itampa picha ya kujua kwamba timu yake imefikia wapi. Ni rahisi sana mwalimu angetaka mechi nafuu, mnacheza mnashinda goli 4, 5, mnaonekana wazuri, lakini matokeo yake mwisho wa siku mnakuwa mjagundua mapungufu yenu yalipo. Kwa hiyo tunapata mechi hii muhimu kubwa, ni matumaini yetu kwamba itatusaidia kwa kweli kujua Simba imefikia wapi, na tunaheshimu TP Mazembe, lakini pia tunataka watakaokuja uwanja wa Taifa au watakaofuatilia kupitia televisheni waone burudani ambayo wanaitarajia kutoka kwa Simba na TP Mazembe.
Vipi mauzo ya tiketi yanakwendaje Kamwaga? Watu wanataraji kuona uwanja wa Benjamin Mkapa ukiwa umefurika.
Jambo pekee ambalo nafurahia kwa sasa ni kwamba tangu tutangaze kwamba tunacheza na TP Mazembe, nimekuwa nikipokea simu mbalimbali kutoka mikoa tofauti ya Tanzania, kama wanahamasishana wenyewe waje Dar es Salaam. Na hivi ninavyozungumza na wewe, ni kawaida sasa hivi kuona kwenye magrupu mbalimbali ya WhatsApp wana Simba kutoka mikoa mbalimbali wakihamasishana kuja Dar es Salaam kwa ajili ya mechi. Na mauzo ya tiketi, nikwambie kwamba kupitia N-Card mauzo yanakwenda vizuri, na mpaka sasa hivi kwa kweli watu wamesikia vizuri, na tuna matumaini makubwa kwamba kufikia wakati tunakwenda kwenye Simba Week mauzo yatazidi kuwa makubwa. Nia yetu ni kuhakikisha kwamba tunamaliza mauzo ya tiketi siku moja au mbili kabla mechi haijaanza kuchezwa. Lengo ni kuhakikisha kwamba siku ya mechi watu wana focus kwenye burudani peke yake na sio kuhangaika kwenye mtandao kununua tiketi.
Ni mkongwe Ezekiel Kamwaga, kaimu mkuu wa habari na mawasiliano wa wekundu wa Msimbazi Simba, machampioni wa soka nchini Tanzania, akitueleza masuala kadhaa kuhusiana na kikosi hicho ambacho kwa hivi sasa kipo kambini pale jijini Arusha 94.5 wakijiwinda na mechi yao ya
Simba Day dhidi ya TP Mazembe.
Simba Day, si ndio? Dhidi ya TP Englebert Mazembe, vijana wa Moise Katumbi. Kwa hiyo hali kwa Simba iko hivyo.
Yeah, hali iko vizuri, hali iko vizuri.
Huu ni wasaa wa Chloride Oxide Power Last kama ambavyo nimekuwa.